Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Ee Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi ee Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, wape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho ya uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wengine tuketi, na wale wanaopata sakramenti ya kipaimara na wasimamizi wawe tayari.
Ndugu zangu, tusimame na tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi. Sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani, matumaini na mapendo, kuwa yote pamoja na hayo kutoka kwa Roho wake Mtakatifu. Tutaitikia twakuomba utusikie. Tuwaombee hawa watumishi wake walioimarishwa kwa paji la Roho Mtakatifu, wamekwisha kuwa na mizizi katika imani na msingi katika upendo. Sasa wamshuhudie Kristo Bwana kwa mwenendo wao. E Bwana. Tuwaombee wazazi na wasimamizi wao, kwa kuwa wao wamejidhihirisha kuwa wasimamizi katika imani. Basi kwa maneno na mifano yao wasichoke kuwahimiza hawa waliopewa kipaimara kufuata nyayo za Kristo. E Bwana. Tuliombee kanisa takatifu la Mungu na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Stefano Lameki Musomba na maaskofu wote. Kanisa hili lililokusanywa na Roho Mtakatifu likuwe na kuenea popote likiwa na umoja wa imani na mapendo mpaka atakapokuja Bwana. E Bwana. Tuwaombee watu wote ulimwenguni. Bwana atujalie sisi wanadamu wote tutambue na kukiri kuwa sisi sote ni ndugu, maana muumba wetu na baba yetu ni mmoja. Tusiwe na ubaguzi wa rangi wala ukabila, bali kwa moyo mnyofu tufuate ufalme wa Mungu, ndiyo imani na furaha katika Roho Mtakatifu. E Bwana. Tuombe. E Mungu, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, ukataka hao mitume na waandamizi wao wawape waamini huyo Roho. Usikilize kwa wema sala yetu, utujalie kile ulichotenda wakati wa Injili inaanza kuhubiriwa, kiene sasa pia mioyoni mwa waamini wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.